Lengo la kurekodi hii haikuwa katika namna ya kukejeli, hapana, ni katika kutoa mafunzo. Usiku unapokula kizuri, hata muda mwingine ukiwa mchana unakula, ujue kuna mwenzako anakula kitu kibaya sana. Kuna vingine watu wanadharau, wanasema hiki kweli mtu anaweza kula, lakini kuna watu wanakula. Ukimtazama huyu kijana, kuna vitu kama anavirusha na muda mwingine anatulia kama anakula. Ni kweli, nitakuonyesha mwishoni ni kitu gani ambacho alikuwa anakula, lakini hapa alikuwa anapambania shibe yake usiku huu ili akishapata aende kupumzika naye pia. Sijui analala wapi, anaishi wapi, lakini kwa shibe yake hii iliyokuwa namuona anatafuta hapa, kwa kweli ilinitoa machozi na kunisikitisha sana. Ngoja nikupe sekunde kadhaa utazame anachokula. Kiukweli jina lake hakuniambia, ila nilimwonea huruma, manake baadaye nilizungumza naye kidogo, akaniambia anapitia hali ngumu sana, na hichi alichokipata hapa ilikuwa ni shibe ambayo alipambania kwa muda mrefu kidogo. Mchana mzima alizunguka bila kula, baadaye akafika kwa mama ntilie kuomba chakula cha msaada, akapewa hiki ambacho hapa anakula. Unakijua ni nini? Tazama hiki. Huyu sio special kuishi maisha haya. Usije ukadhani labda huyu pengine alichaguliwa kuishi maisha magumu. Hapana, kila mtu anaweza kuishi maisha haya, lakini unavyoona mwenzako anaishi maisha haya, basi ujue ni Mungu alipanga kuishi katika maisha haya. Jifunze kitu kutoka kwa huyu jamaa, kisha heshimu chakula unachokipata, kwa sababu kuna mwingine anakitamani hata hiko hakipati kwa wakati sahihi. Hii ni sauti JiraX File na hii ni JiraX Net.